Wote, okay.
Wekundu wa Msimbazi Simba wanaendelea vizuri na maandalizi yao kuelekea mchezo wa Jumapili kukipiga dhidi ya CS Sfaxien, lakini kubwa zaidi ni Simba ambao wameamua kuja na jambo kubwa la kuzindua Simba Bonanza hili ambalo lengo kubwa ni kuwakusanya wanachuo pamoja na kufanya bonanza ambalo litaenda kuhamasisha kuelekea mchezo unaofuata dhidi ya CS Sfaxien, lakini kubwa zaidi ni kuhitaji kupata mashabiki wapya ambao wataenda kuongezeka kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa kiasi kikubwa ili kuendelea kufanya vyema zaidi. Hamasa kubwa zifanyike kuelekea mchezo wa Jumapili, lakini pia mashabiki wapya waweze kupatikana. Lakini mbali na hilo, Ahmed Ally amefunguka kuhusiana na dirisha dogo la usajili ambalo linaenda kufunguliwa tarehe 15. Simba ambao watakuwa dimbani dhidi ya CS Sfaxien ndio siku ambayo dirisha dogo la usajili litaenda kufunguliwa. Ameweka wazi namna ambavyo kikosi chao kinahitaji wachezaji wa aina gani, wanasubiri ama ripoti ya kocha Ramovic huenda imeshafika kwa uongozi ili kujua maeneo gani hasa anaweza kuyahitaji mara baada ya kutoka kwa tetesi kuhusiana na eneo la ushambuliaji, kiungo mshambuliaji ambao akihitaji kupata changamoto awekewe mchezaji Jean Charles Ahoua ambaye anaonekana kama amerelax sana maeneo hayo. Lakini pia Ahmed Ally amefunguka kuhusiana na Aishi Salim Manula ambaye anaenda kumaliza mkataba wake mwisho wa msimu huu. Ameweka wazi kwamba itajulikana kama ataongeza mkataba ama hataongeza mkataba, itategemea na uongozi nini hasa unakitaka kutoka kwa Aishi Salim Manula. Lakini pia kuhusiana na Elie Mpanzu ambaye mara baada ya dirisha dogo kusajiliwa ataanza kutumika katika michuano ya ndani, lakini michuano ya nje, na nikimaanisha kombe la shirikisho barani Afrika, ataanza kutumika mara baada ya dirisha la Januari la kimataifa likiweza kufunguliwa. Simba wako tayari kwa ajili ya mchezo dhidi ya CS Sfaxien ambayo wako katika hali mbaya kunako kundi lao hadi hivi sasa hawajapata alama hata moja katika michezo miwili yote ambao wamecheza. Hivyo Simba na wenyewe wanaona ni nafasi nzuri kuweza kutumia hiyo kuweza kuhakikisha kwamba wanaondoka na alama tatu muhimu mbele ya CS Sfaxien. Mambo ndio yako hivyo, lakini tujuze maoni yako na wewe kwa namna ambavyo unalitazama hili kubwa zaidi. Usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.